Ndugu waandishi wa habari, wanaotuona hapa ni wananchi, lakini vile vile na viongozi kutoka tarafa ya Ngorongoro, na kwamba tuko mbele yenu na mbele ya Watanzania wote kutoa tamko kuhusu mifugo kupewa chumvi yenye sumu na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Na kwa kuanza na utangulizi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa tarehe 16 mwezi wa 12 2016 aliagiza mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuwapa wananchi waishio ndani ya vijiji vinavyozunguka eneo la bonde la hifadhi ya Ngorongoro, Kreta Ngorongoro, chumvi mbadala ili kuzuia wananchi kuingiza mifugo ndani ya kreta na kupata madini ya chumvi ya asili. Agizo hili lilitimizwa bila shaka kuanzia mwaka 2017 mpaka 2020 pasipokuwa na malalamiko na madhara yoyote yaliyoonekana tangu mwaka huo. Mwaka 2021 mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ilimbadilisha mzabuni wa chumvi na kusambazwa tarehe 18 mwezi wa 11 2021 katika vijiji vitano vya Oloirobi, Kayapos, Mokilal, Misigyo na Rekepusi. Baada ya mifugo kulishwa chumvi hiyo, wananchi waligundua chumvi tajwa kuwa na mawe na mchanga iliyochanganywa na chumvi. Hali hii ilizua hofu na taharuki kubwa katika vijiji vilivyokuwa vinatumia chumvi hiyo na kupelekea kuanza kufanya uchunguzi wa kina juu ya usalama wa chumvi hiyo kwa mifugo. Taarifa hii iliwasilishwa serikalini na kumfikishia mkuu wa wilaya Ngorongoro juu ya hofu ya mifugo kutokana na kufa kutokana na chumvi iliyosambazwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 12 2021, wananchi wa vijiji kupitia uongozi wao walimuita mkuu wa wilaya na watumishi kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, afisa mifugo wa wilaya Ngorongoro, na kuja kushuhudia wenyewe aina ya chumvi hiyo iliyozua taharuki. Mkuu wa wilaya na timu yake walishuhudia utata huu juu ya usalama wa chumvi kwa wananchi waliotoa taarifa. Mkuu wa wilaya Ngorongoro aliundwa timu ya wataalamu ikijumuisha watumishi wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na mwakilishi mmoja wa wananchi katika eneo lililoathirika. Tangu hii timu hii iliwasilisha chumvi hiyo katika maabara mbalimbali na kubaini usalama wa chumvi hiyo kwa mifugo. Tarehe 22 mwezi wa 12, timu ilifanikiwa kufanya zoezi la kukusanya sampuli katika vijiji vitano kwa ajili ya uchunguzi. Timu iliendelea na zoezi la kupeleka sampuli katika maabara mbalimbali kwa ajili ya uchunguzi mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 2021 hadi tarehe 27 mwezi wa kwanza 2022, ambapo matokeo ya sampuli zote zilizochunguzwa ulikuwa umekamilika. Maabara zote ambazo sampuli zilipelekwa kama ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, maabara ya taifa, TBS na chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine SUA zilithibitisha kuwa sampuli zote zilikuwa zimepelekwa zilionyesha kuwa na matokeo yafuatayo. Moja, chumvi ina sodium chloride iliyozidi ambayo inakuwa ni sumu. Lakini pili, kama yalivyo malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusu chumvi kutokuyeyuka kwa maji, mkemia mkuu wa serikali amethibitisha kuwa chumvi hiyo haiyeyuki toka kwa maji kutokana na uwepo wa vipande vya mchanga vinavyoonekana kwa macho. Aidha, uchunguzi umebaini kuwa kuna madini aina ya dolomite, calcium, magnesium na carbonate katika kiwango cha juu kutoka asilimia 21 mpaka asilimia 28 badala ya 0.2 ambayo haiyeyuki kwenye maji kirahisi. Kiwango cha tatu ni kiwango cha vitu vigumu kwa mujibu wa taarifa ya mkemia mkuu wa serikali ni kati ya asilimia 57.39 na asilimia 62.62. Kiasi hiki ni cha vitu vigumu ni kikubwa kwa chumvi kutumika kwa chakula cha mifugo. Lakini cha nne ni taarifa za mkemia mkuu wa serikali pamoja na taarifa ya TBS na TVLA, maabara ya wanyamapori mifugo, imebaini kiwango kikubwa cha chumvi cha sodium chloride cha asilimia 36.97 kuliko kiasi kilichokuwa kinatakiwa kwa mujibu wa Kenya Bureau of Standard cha 458 ya 2010 ambapo ni asilimia 20 mpaka asilimia 30. Kipimo kinachoonekana kutumika kupima ubora wa chumvi hiyo nchini Kenya kwa mujibu wa nakala ya barua alizozitoa mzabuni. Taarifa ya mkemia mkuu wa serikali imeeleza kwa matumizi ya chumvi nyingi inaweza kusababisha sumu ya chumvi ya salt poisoning na salt toxicity. Kiwango cha calcium katika sampuli zote kiko juu kwa zaidi ya asilimia 3.1 ambacho kimeonyeshwa juu ya mfuko. Hii inaashiria kwamba chumvi itakuwa imechanganywa na vitu vingine kama chokaa. Aidha, iodine na zinc Haikuonekana katika sampuli, kwenye sampuli, pamoja na kuonyeshwa maelekezo ya juu kwenye mfuko ya chumvi na kwamba taarifa ya uchunguzi zote za TBS na TVL hazijabaini uwepo wa madini hayo kwenye mifuko yote iliyopelekwa kwa ajili ya uchunguzi. Kwa mujibu wa Kenya Bureau of Standard ya 458 2010, chumvi ilitakiwa kuwa na zinc kati ya 3000 mpaka 5000 mg per liter na iodine kati ya 100 hadi 250 mg per kilogram. Iodine ni muhimu kwa mwili wa mnyama. Ukosefu wa iodine unaweza kusababisha kuvimba kwa thyroid na hasa kwa wanyama wadogo, ndama kuzaliwa bila kunyonya, manyonyo, placenta kushindwa kutoka kwa kuzaa baada ya kuzaa, kupungua kwa hamu ya kupanda libido na ubora wa mbegu. Dalili za upungufu wa iodine zinaweza zisionekane kwa muda hata wa mwaka mmoja tangu mnyama amekuwa akitumia chakula hicho chenye upungufu wa madini ya iodine. Kiasi kikubwa cha joto na humidity na mvua huondoa iodine kwenye chumvi. Maandishi juu ya mfuko kuonesha kuwepo kwa baadhi ya madini kama zinc na iodine wakati hayamo, lakini pia kutofautiana kwa kiwango cha baadhi ya madini yaliyoonyeshwa juu ya mfuko tofauti na ilivyobainika wakati wa uchunguzi wa kimaabara, kwa mfano calcium. Na hii ni kinyume na Grazing Land and Animal Feeding Resource 2010 kifungu cha 34 kifungu kidogo cha pili. Kiwango cha kopa kilitakiwa kuwa kati ya 800 mpaka 2500 mg per liter, lakini matokeo ya TBS yalionyesha kwamba sampuli kuwa na kiwango kidogo cha 0.09 chini ya kilivyoelezwa na Kenya Bureau of Standard ya 458 2010. Kiwango cha mchanga silicon cha wastani wa 2% katika sampuli zote kinaashiria kwamba chumvi imechanganywa na mchanga. Haitakiwi kuwepo kwenye chakula cha wanyama. Kuwepo kwa mchanga ni kinyume na Grazing Land and Animal Feeding Resource 2010 ya Standard of Animal Feeding Resource kifungu cha 8. Kiwango kidogo cha lead kilionekana katika sampuli kiashiria kwamba chumvi imechanganywa na vitu vingine, inayopelekea kuhitimisha na kusema kwamba chumvi hii haijakidhi matakwa ya Grazing Land and Animal Feeding Resource 2010 Standard of Animal Feeding and Resource kanuni ya mwaka 2012. Baada ya majibu ya maabara zote kuthibitisha kuwa chumvi hiyo kuwa na sumu haikuwa salama kulisha mifugo, timu iliundwa ilirudisha majibu ya kimaabara kwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wahusika na kutafuta namna ya kuwasaidia wahanga wa chumvi hii. Mkuu wa wilaya aliahidi ifikapo mwezi wa 6 mwaka 2022 atakuwa ameunda tume ya uchunguzi dhidi ya wahusika ili hatua za kisheria zichukuliwe. Hata hivyo, baada ya kuundwa kwa timu ya uchunguzi ili kuchukuliwa hatua za wahusika, siku mwakilishi wa jamii ya wananchi aliyekuwa kwenye timu ya uchunguzi alikamatwa na kuwekwa kizuizini kwenye kesi ya kutunga mauaji kama sehemu ya kunyamazisha na kuwatisha wale wote watakaoongelea swala hili. Ikumbukwe mwakilishi wa wananchi anayetokea kata ya Ngorongoro na Silo Liondo, ambapo serikali ilikuwa ikiwakamata watu kuhusiana na utuaji wa ardhi na uanzishwaji wa pori haramu la Paloleti. Tangu kipindi hicho hakuna hatua iliyochukuliwa na serikali dhidi ya wahusika waliosambaza chumvi hiyo hadi hivi sasa. Tunaamini pia kuwa kukamatwa na kuwekwa ndani kwa muda mrefu kwa mwakilishi wa wananchi ambaye alikuwa sehemu ya timu ya uchunguzi inayohusiana na ina uhusiano na nia ya kujaribu kuficha ukweli na kuwajibika kwa wote waliosababisha mifugo kufa kwa sababu ya chumvi inayosadikiwa kuwa na sumu. Baada ya chumvi hiyo kuwa imesambazwa katika vijiji tajwa, ilipelekea mifugo wengi kufa katika vijiji hivyo na wananchi kubaki fukara. Maelfu ya mifugo walikufa wakikutwa na mawe hizo tumboni. Ikumbukwe pia kuwa usambazaji wa chumvi hiyo ulikuja kwenye kipindi ambacho kulikuwa na shinikizo la kuhamisha wananchi na mifugo kutoka katika tarafa ya Ngorongoro. Miezi 8 kabla ya mashaka juu ya chumvi hii, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro iliitisha mkutano na taasisi za utalii, na wakati wa maandalizi hayo kulikuwa na mijadala juu ya namna ya kupunguza idadi ya Wamasai na baadhi kupendekeza pengine kutumia kemikali ama sindano kupunguza idadi ya watu. Tunaamini sumu katika chumvi iliyomaliza mifugo katika eneo la kubwa la hifadhi ya Ngorongoro ilifanyika kwa maksudi na ni sehemu ya unyama inayoendelezwa dhidi ya jamii ndani ya eneo la Ngorongoro. Itakumbukwa vile vile katika mkakati wa kuwaondoa watu, serikali ilikataza huduma za kijamii ikiwepo kuweka vikwazo vya huduma za afya, Elimu, maji na kupelekea watu wengi kufariki kwa kukosa huduma za kibinadamu. Maelfu ya watoto wamenyimwa huduma za chanjo, watu wengi hasa wanawake na wazee na watoto kukosa huduma za matibabu na wengine magonjwa sugu kwa kutokana na kunyimwa madawa muhimu kulinda uhai wao. Hata hivyo, taarifa za hivi karibuni iliyotolewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa kuwa kusambazwa kwa chumvi yenye sumu haina ukweli, bali ni namna ya kujaribu kukwepa kuwajibika kwa kusambaza chumvi iliyogharimu mifugo ya watu na kupelekea wananchi wengi kwa maskini. Inafaa kupuuzwa na kulaaniwa. Rai yetu, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, na isome taarifa ya timu iliyoundwa na mkuu wa wilaya na kuchukulia hatua wote waliohusika katika kuleta chumvi hii yenye sumu na kuwagaiwa kwa wafugaji wa vijiji vitano ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Kulipa fidia ya hasara iliyosababishwa na vifo vya makusudi vya mifugo vya vijiji vitano ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro warudishe kiasi cha fedha taslimu milioni 40 iliyotumika kununua mifuko 2000 zenye ujazo wa kilo 20 sawa na tani 40 kwa serikali walizotumia kununua chumvi yenye sumu, kupelekea hasara kwa wafugaji na fedha nyingi za walipa kodi kutumika. Kuwajibishwa kwa watu wote waliohusika kuratibu, kupanga, kutekeleza na kusambaza chumvi iliyogharimu uhai wa mifugo katika vijiji tajwa, na wote ambao walikuwa katika nafasi za kuwajibika au kuwajibishwa ili walificha uhalisia, na pia wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na bodi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini pia na wote na wazabuni waliohusika kuingiza chumvi hii. Kuwajibishwa kwa watu wote waliohusika kuratibu na kupanga kutekeleza kusambazwa kwa chumvi hii. Umma upuuze taarifa za hivi karibuni iliyotolewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na kwamba hazina ukweli na njia nyingine ya kuweza kutengeneza propaganda ambazo wamekuwa wakiyafanya kwa muda mrefu. Lakini mwisho, iundwe tume huru itakayochunguza ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu inayotekelezwa na serikali na vyombo vya dola na taasisi za umma dhidi ya wananchi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambao nia ovu iliyopo ni pengine kuwaondoa katika eneo lao, na ikiwa ni pamoja na kusababisha hasara ya mifugo wao kufa, na kwamba pengine mifugo wakifa basi wataondoka katika maeneo hayo, na kile ambacho wamekuwa wakisema kwamba si uhiari, ambao wao wamekuwa wakisema ni uhiari, lakini uhalisia ni kwamba si uhiari.
Naitwa Simon Saitoti, diwani wa kata ya Ngorongoro. Tumekuja hapa kwa ajili ya swala la chumvi ambayo imeletwa mnamo mwezi wa 11 mwaka 2021, ambaye pia ilikuwa imekuja kumaliza na kuua mifugo wa tarafa ya Ngorongoro, ambaye kama ilivyoelezwa hapo awali kwamba ilianza hii swala ilianza mwaka 2017, lakini tangu mwaka 2021 ndio imekuja kuleta matatizo, ambaye ilipogundulika tulimuita mkuu wa wilaya, alikuja DC, imekuja ofisi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, idara ya maendeleo ya jamii, walikuja pia wataalam wa halmashauri, daktari wa wilaya na msimamizi wa vyakula vya mifugo wa wilaya, na pia wakaazi wa Ngorongoro wamekuja kushuhudia kwamba ile chumvi ambayo watu walikuwa wanalalamika, wananchi walikuwa wanalalamikia, wamekuja pia kwa ajili ya kuja kushuhudia kwamba hayo malalamiko yalikuwa ya kweli au sio. Walipokuja tarehe 20, DC pamoja na timu yake walikuja kudhibitisha kwamba pasipo mashaka kwamba ilikuwa malalamiko ya wananchi kwamba vile vitu vigumu vilikuwepo kwenye chumvi ambayo ilikuwa inaonekana kama mchanga. Baada ya hapo alisema kwamba hatuwezi kuthibitisha sisi kwa macho kwamba ni sumu, kwa sababu wataalamu waliotengeneza yawezekana labda kuna vitu ya muhimu kama madini ambaye yako hapo. Kwa hiyo naunda timu rasmi ambayo itaondoka kuanzia kesho kwa ajili ya kwenda kwenye vyombo vya uchunguzi kwa ajili ya kwenda kuchunguza na kuweza kutuletea majibu ya kilicholalamikiwa na wananchi. Sasa baada ya hapo mamlaka walikusanya sampuli ambaye walienda katika vijiji vyote vitano ambayo walisambaza hizo chumvi, hizo mifuko ya chumvi, ambao walienda Msigio, walienda Kayapus, walienda Mokilal, Oloirobi na Kipusi. Walipoenda walileta chumvi mifuko ambayo zimekuwa zimefungwa. Hizo mifuko moja kwa moja tukaenda mpaka kwa mzabuni. Tulipofika kwa mzabuni tuliuliza kwamba wewe ndio ulipewa tenda, ndio akasema ndio ni mimi.
Nilipewa tenda ambaye tenda yake alipewa tarehe 27 Septemba mwaka 2021. Alipopewa hiyo tenda alituonyesha kwamba ilikuwa hivyo. Lakini baada tu ya kugundua kwamba yeye sasa ndio alikuwa alipewa hiyo tenda, alitupa yale masharti pia ya tenda. Tenda ilikuwa inasema kwamba inatakiwa akachukue chumvi Loliondo na sio Kenya. Lakini kilichoshangaza, yeye ameenda kuchukua chumvi Kenya. Na amesema kwamba ameenda kuchukua chumvi mifuko miwili Loliondo kwa Joseph Domel. Alipoenda kuchukua hizo mifuko miwili akaja kupeleka kwa mkemia mkuu wa serikali. Alipopeleka kwa mkemia mkuu wa serikali, alienda kupima kemikali. Alienda kupima kemikali na ikaonekana kwamba akapata majibu. Alipopata majibu akaja kwenda kuleta sasa ile mzigo ya chumvi. Lakini cha kushangaza, alienda kupima mzigo ambaye sio ndio ameenda kuchukua. Ameenda kupima batch ambaye sio ndio ameenda kuchukua. Kwa hiyo hapo ikaonekana kwamba hapo amekusha danganya. Lakini hapo alikuwa anatakiwa aende apime akapime mineral supplement badala ya kwenda kupima kemikali, kwa sababu chumvi ya mifugo sio chemical, ni madini lishe ambaye yale ndio yanaitwa mineral supplement. Kwa hiyo sasa akaenda kupima hizo kemikali. Baada sasa ya hapo tulitoka moja kwa moja kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kupima. Tumeenda kwa mkemia mkuu wa serikali, tukaenda kwa TBS na pia tulienda TVLA, maabara ya mifugo ya taifa. Tulipofika hapo tulipa sampuli zote na baadaye wamekuja kutoa majibu. Lakini pia tulienda Morogoro, tulienda chuo kikuu cha Sokoine kwa ajili ya idara ya soil ya udongo kwa ajili ya kupima. Lakini pia wote walitoa majibu sawa kwamba hii haifai kwa matumizi ya mifugo. Waliposema pia haifai kwa ajili ya matumizi ya mifugo, ikaonesha kwamba hii ilikuwa ni udanganyifu, ilikuwa ni sumu moja kwa moja. Kwa nini unasema ni sumu na wao wamediriki kwamba ni sumu? Kwanza kuna madini aina mbili ambayo yameweka, ambayo haya madini hayatakiwi kabisa kuonekana kwenye chakula cha mifugo. Kwa mfano madini ya lead. Madini ya lead yale kwanza ni sumu, hayaruhusiwi kuingia kwenye chakula cha mifugo, ambaye sasa kwa sababu inaharibu kwanza ile mafuta iliyoko bone marrow iliyoko kwenye mfupa inaharibu. Kwa hiyo inasababisha ng'ombe kuwa dhaifu, ambayo tunasema wiki, anasababisha kuwa dhaifu na mfupa wenyewe kuwa haina tena ile imara. Kwa hiyo hiyo madini tukaona kwamba iliwekwa kwa maksudi kwa sababu ya kuweza kusababisha hiyo. Kwa sababu kwanza nafikiri hapa sisi ni Wamasai na tunajua kuna ugonjwa unaitwa nadendolite ambayo ikiingia kwa mifugo kwa miaka ilikuwa inamaliza mifugo. Sasa hii ni nadendolite ya kitaalam ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kuharibu na ndolo. Kwa hiyo waliamua kufanya hivyo ili kuweza kumaliza mifugo. Lakini lingine tuligundua pia madini ambayo yalikuwa yanasababisha ile chumvi kuwa ni chumvi ya mifugo. Kuna madini kama zinc pamoja na iodine, ambaye haya madini ndio yanakuwa madini joto, ndio yanasababisha pia ng'ombe kupandwa, ndio yanasababisha kupata hamu ya kula, ndio yanasababisha pia kuweza kuzaa kwa muda yani ng'ombe kama atazaa na ile kondo iweze kutoka kwa haraka ambayo wanaita placenta. Lakini pia cha kushangaza kwenye ile mfuko ambayo imeletwa kwanza, kisheria yale madini ambayo yameandikwa ya kufoji kwenye ile mfuko yamekuwa ni tofauti. Yaani kwamba mfuko iliyotoka Msigio, mfuko iliyotoka Rikiepusi, mfuko iliyotoka Olerobi na wengine yanakuwa tofauti. Kwa hiyo kila kitu inakuwa tofauti. Kwa hiyo imeandikwa asilimia hii, lakini ukikuta ni asilimia nyingine tofauti. Sasa tukaona kwamba ilikuwa ni hujuma ambayo ilikuwa inafanyika. Lakini cha kushangaza pia zaidi, kuna yale madini kama calcium na sodium ambaye yameonekana, lakini yanaonekana kwa asilimia kubwa sana. Yaani badala ya 0.2 inakuwa mpaka 24. Inakuwa mpaka 20, yani kutoka 0.2 inaenda mpaka 24. Pale pale bahati nzuri hii ripoti ambayo tuko nayo hapa Ni ripoti ambayo imetoka kwenye hizo vyombo vyote, kwa mkemia mkuu wa serikali, kwa TBS, TVLA pamoja na SUA. Ripoti zake hizi hapa, ambayo mkitaka pia tunaweza toka hapa muweze kuona vizuri kwamba zimeandikwaje. Na pia hata kwa mkemia mkuu wa serikali, kwa sababu hii ripoti niliyoshika hapa ni ya kwake, ambaye amedadafua pia akasema kwamba hiyo chumvi ikizidi inakuwa ni sumu kwa mifugo, inakuwa sumu. Sumu ambaye haiui direct saa hiyo hiyo, inakaa mpaka, inaweza kaa mwaka, inaweza kaa miezi mitatu au mwezi mmoja au wiki, ili iweze kufanyaje, iweze kuua. Kwa hiyo pia tukaona kwamba hiyo chumvi ilikuwa ni feki kwa namna hiyo, kwa sababu imeletwa kwa ajili ya kuweza kuua mifugo. Lakini pia baada sasa ya kurudi, tulikuja sisi kama timu ya wataalamu ambaye tulienda kwa ajili ya kwenda kutafuta haya majibu, tukaja kuandika taarifa yetu. Tulipoandika taarifa, tuliandika taarifa na tukamaliza. Tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2022 tulimkabidhi DC mkuu wa wilaya ambaye ndiye alikuwa ametutuma kama timu, tulikuja kukabidhi, akiwepo na vyombo vya usalama, akiwepo pia na TAKUKURU, ofisi ya TAKUKURU, na pia wawakilishi au viongozi wa NCAA walikuwepo siku hiyo tulipokabidhi. Tulipokabidhi walisoma na wakatuambia kwamba baada ya muda ambaye ni mwezi wa 6 lazima sasa timu itaundwa ya kwenda kuteketeza hii sumu. Na yeye mwenyewe akaniambia nenda ukaniandalia wananchi, nitakuambia tarehe ambayo nitakuja kuongea na wananchi na kuja kuambia kwamba kilichotokea ni nini mpaka wamebidi waweze kupewa sumu. Lakini ile timu walitajwa watu watakaohusika kwa vyeo kwamba atahusika nani, atahusika nini. Kwa hiyo nendeni mkaandae, tutakuja baadaye kwa ajili ya kuja kufanya hiyo kazi. Lakini cha kushangaza ile, yani tulipotoka pale hatujawahi kupata tena majibu kwamba nini ifanyike mpaka na leo. Lakini cha kushangaza ile timu ambayo imesemekana kwamba watakuja kufanya ndio imepotea. Lakini hapo ndio mimi nikaja kukamatwa. Kwa muda huo nimekaa miezi 6, lakini kukamatwa kwangu ndio swala la hiyo chumvi ndio limeisha hapo. Hakuna kitu kilichofanyika. Cha kushangaza tu wananchi wamekuwa maskini kwa sababu sasa hii walikufa idadi ya mifugo wengi sana. Wenye viti tuko nao hapa viongozi wote na wananchi wanalalamika kila wakati kwamba kwa nini sasa DC yuko wapi? Mbona hajaja tena kwa ajili ya kuja kutuambia kilichotokea ni nini? Kilichoua mifugo yetu ni nini? Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kutoa hiyo taarifa, kwa sababu pia tulipoona juzi mamlaka walisema sio, tunataka kuja kudhibitisha kwamba kilichoko ni sahihi. Hii ripoti ni hii ni ya TVLA, maabara ya mifugo ya taifa, ndio ripoti yake hii hapa ambaye ilieleza kwamba sio. Na pia hii hapa, hii ni ripoti ya mkemia mkuu wa serikali, ndio ripoti yake pia hii hapa, ambaye tukitaka pia wakitaka kuweza kudhibitisha hizi hapa, kwa sababu tuna kidhibiti. Lakini pia hii hapa, hii ni ripoti ya TBS ambaye pia TBS tulienda walithibitisha na wao hii hapa, na tukitaka pia tunaweza tukatoa pia, tunaweza tukawapa ili idhibitike kwamba TBS hii hapa ripoti yake. Lakini pia ripoti pia ya SUA, Chuo Kikuu cha Sokoine, ripoti yake pia iko hapa ambayo tunaweza ipo ripoti ya SUA pia iko hapa ambaye ilikuwa hivyo. Na pia huyo mtu alikuwa anasafirisha kemikali, kwa hiyo sio chumvi.
Kwa jina ninaitwa Kasala Maleton Mwana kutoka kata ya Ngorongoro, kijiji cha Kayapos, tarafa ya Ngorongoro. Kama ambavyo tayari wenzangu wamesema hapa, tumekuja hapa kukanusha hilo swala la kwamba chumvi hiyo eti haikuwa na sumu. Kama ambavyo umeona, chumvi tayari ilipelekwa katika maabara mbalimbali. Imepelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali, maabara ya taifa ya mifugo, imepelekwa TBS, mpaka chuo kinachoaminika cha Sokoine ambayo ndio chuo cha kilimo na mifugo, na wote wamethibitisha hakika ya kuwa chumvi hiyo ilikuwa ina sumu na kwamba ilikuwa haifai kulishia mifugo. Sasa kama ilikuwa ni sumu, tunawezaje kuamini taarifa ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambao wamekanusha kwamba mifugo hawakufa kwa kupewa chumvi yenye sumu? Kama tu kwamba chumvi ilikuwa na sumu na tayari imeshasambazwa kwa wafugaji, na bahati mbaya waliogundua kuwa ina mchanga sio wote, waligundua wachache, wakatoa taarifa katika kata zote hizo ambazo zimeathirika. Na baada ya kutoa taarifa, tayari watu wengi walikuwa wamekwisha kuwapa mifugo hiyo chumvi. Sasa ina maana kwamba mifugo wale kufa, wamekufa kwa sababu ya kupewa chumvi yenye sumu. Na labda tu niseme kanda ambayo mifugo wamekufa, ambao ndo walikuwa wanapelekewa chumvi, Misigiyo, kata ya Ngorongoro na ukanda wa Nainokanoka, ni ukanda ambao mifugo yao sio rahisi mara nyingi kufa kwa ukame kulingana na sehemu ambao wao wapo. Sasa dalili za mifugo ambao walikuwa wanakufa, mifugo kwanza ilikuwa kwamba kesho tu unaona ng'ombe ameanza kutetemeka, na kwamba anatetemeka sio kwamba anakufa kwa ukame, unaona kabisa ana afya nzuri. Sasa unaanza kutaka kumpa zile vyakula ambavyo tunasema labda unaweza kunusuru hata mahindi, lakini mifugo walikuwa wanakufa. Kulikuwa na enlarged liver, kwa maana ya hata ini ilikuwa inakuwa kubwa, lakini hata kwenye bone marrow, kwa maana ya hii ndani ya mifupa kuna hiyo tunaita bone marrow, ilikuwa inakuwa ni maji. Hizo dalili hizo ni dalili za ng'ombe ambaye amepata sumu, kwa sababu tukiangalia madini ambayo yamebainisha, kama kwa mfano lead. Lead ipo kikemia miongoni mwa aina ya madini yanaitwa heavy metal, na kawaida huwa ni sumu. Sasa kama ipo ndani ya hii chumvi, hakika tunajua kwamba mifugo wetu wamekufa kwa sababu ya kupewa chumvi yenye sumu. Tuli experience au tunasema tuliona hali ya mifugo kufa ambayo haikuwa kawaida. Kama mamlaka walivyoandika kwamba eti walikufa kwa ukame au kukosa malisho. Kwanza ukisema tu kukosa malisho, tayari nayo ni moja ya vikwazo au moja ya dalili ya kwamba wao ndio anatusababishia matatizo. Kwa hiyo hata hilo linaingia tu humo humo kwamba wametunyima malisho, wametunyima sehemu yenye chumvi salama ambayo tulikuwa tunaenda kupata bila mtu kutuletea, wao wakatuletea yenye sumu. Mifugo katika kanda za Ngoile na Olbalbal ambazo mara nyingi ni kame, katika kipindi ambacho mifugo wa kanda hizi wamekufa, wao hawajafa. Kwa kama ingekuwa ni ukame, tunategemea mifugo wafe katika maeneo ambayo mara nyingi ni semi-arid, yani yenyewe ni kame. Lakini mifugo katika nyanda za juu zinazozunguka kreta ya Ngorongoro ambao ndio wamenyimwa chumvi, ndio zimeongoza kwa kufa. Lakini hiyo chumvi kama ambapo tumepitia, utakutana na kitu kinaitwa silicon, ni mchanga. Utakutana na madini yaliyokuwa yanahitajika, wamefafanua wenzangu hapa, madini ya zinc, madini ya iodine, unakuta hayamo humo. Sasa unategemea hiyo chumvi kuwa salama kweli kwa mifugo? Kwa hivyo tuko hapa kusema ukweli kwamba sisi wenyewe kama wafugaji mifugo wamekufa kwa maelfu kwa sababu ya chumvi hiyo, lakini pia imeshathibitishwa na serikali, vyombo vinavyoaminika kwamba ni sumu. Kwa hivyo taarifa hiyo iliyotolewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ipuuzwe na ijulikane kwamba hii chumvi, kwa sababu kuna dalili nyingi za kutuwekea mambo mengi, yani katika magrupu na katika nini walikuwa wanajadili kwamba tutawezaje kuwaangamiza hawa watu. Sisi tunaamini hiyo chumvi pia ilikuwa ni miongoni mwa mikakati ya namna gani tufanye mifugo ife. Kumbuka kwamba ukimpa mifugo sumu, kuna kitu tunaita kitaalam side effect. Mimi kama consumer, mlaji wa yule mifugo, anaweza akafa nikala nyama au nikanywa maziwa, afya yangu itakuwaje? Kwa hiyo inaweza ikawa njia ya kupunguza mifugo, lakini pia ilete madhara kwa watu ili depopulation tokee, watu wafe tu indirectly. Kwa hivyo tumekuja kukanusha hilo na kueleza ukweli ambao unaeleweka.
Kwa majina naitwa Rokwene Omoti, ni diwani kutoka kata ya Misigiyo, tarafa Ngorongoro.
Tuko hapa kwa ajili ya kupasa sauti kwa tatizo lililotokea katika tarafa ya Ngorongoro, asasa kata tatu, kata ya Nenokonoka na kata ya Ngorongoro na kata ya Misigiyo. Mimi binafsi naomba nimuombe Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia hili jambo. Mheshimiwa Rais atusaidie hili jambo kwa sababu wateule wake wamekuwa wakimpotosha kwamba kazi zinazoendelea katika tarafa Ngorongoro ndivyo, yani tofauti na anavyopelekewa yeye. Nataka nimwambie Mheshimiwa Rais, tatizo lililotokea la chumvi, na sio hilo tu, kuna matatizo mengi, lakini tatizo la chumvi hilo limeathiri wananchi kwa asilimia kubwa sana. Mfano, nikitoa mfano katika kata ya Misigiyo, pale kata yetu tumepewa kijiji kimoja, lakini wananchi wameshare kwa kushirikiana kwa ile chumvi, kwa maana ya kwamba mifugo waliokufa katika kata ile ni mifugo 10,030. Wako wananchi ambao walikuwa na mifugo 20, lakini sasa hivi ana chochote. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais wachukuliwe hatua waliohusika kuitekeleza hili jambo la kuiteketeza rasilimali za wananchi wa Tanzania. Sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine, tumeendelea kuwa na changamoto kubwa. Naomba Mheshimiwa Rais atuangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu wananchi wanapata shida kubwa sana.
Kwa majina naitwa Nambaye Lamayan, nimetokea tarafa ya Ngorongoro, kijiji cha Oloirobi. Kwa kweli ng'ombe yetu amekufa kwa ajili ya ugonjwa ya simu, sio amekufa kwa ajili ya njaa. Ni simu iliyopewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ameamua kuua ng'ombe zetu kijiji zote tano. Kwa hiyo hatuna imani na mamlaka kuletea chumvi ng'ombe yetu. Kufa kwa ajili ya chumvi iliyopewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo sisi wamama wa Ngorongoro imekuja kilio, mwambia serikali ng'ombe yetu amekufa kwa ajili ya simu iliyopewa ng'ombe yetu na serikali.
Kwa majina naitwa Thomas Marite, natokea kata ya Ngorongoro, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mokilal kilichopo kata ya Ngorongoro. Labda mimi nizungumze masuala mawili, hasa chumvi na swala la miradi ya wananchi. Swala la chumvi nizungumze tu, nistiki kwenye madhara ambayo tayari wananchi wameshaona. Chumvi hiyo ilipotolewa au mifugo alipoanza kutumia, tulipata madhara makubwa ambayo maelfu ya ng'ombe wamekufa, lakini pia kuna maafa ya watu waliokwisha tayari kufa kwa sababu ya kula nyama ya ng'ombe wale, lakini wengine baada kunyanyua ng'ombe wengi na hatimaye baadaye wale ng'ombe kufa na waliweza kupoteza maisha. Kwa hiyo ni madhara makubwa yaliyokwisha tokea kutokana na chumvi ile iliyoletwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa nia ya kuwateketeza mifugo wale, lakini pia kupunguza population ya watu wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo tunapozungumza hapa ni tayari madhara makubwa yameshatokea, na tuna hofu kubwa kwamba niaminishe tu Watanzania kwamba ng'ombe hawajafa kwa sababu ya njaa, wamekufa kwa sababu ya kutumia sumu ile ambayo mamlaka iliweza kuleta. Tulikuwa tunawapa kuna mara nyingi tunatumia kuna kitu kinaitwa mbout. Tunawawekea. Sasa tunapowekea wale mbout, ng'ombe wanakufa, lakini wanakula, lakini wanapomaliza kula ile mchanga inabaki kwenye kile kitu ambacho kile kifaa ambacho tunawawekea. Kwa hiyo ni moja kwa moja tulishaona kwamba chumvi tuliotumia kwa miaka zilizopita na hii iliyoletwa ni tofauti sana. Lakini pia naposema kwamba nizungumzie swala la miradi ya wananchi, kuanzia agizo ile ilipotolewa.
Mimi naitwa Mbarnoti Tiplit, ni mwenyekiti wa kijiji cha Oloirobi, kata ya Ngorongoro. Niko hapa mbele yenu kuelezea angalau muweze kuelewa swala la chumvi tulioletewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ili tuweze kuwapa mifugo yetu.
Niseme kwamba chumvi kama walivyoelezea wenzangu hapa ni sumu na imedhibitika ni sumu, lakini kwenye kijiji nilichotoka mimi ni zaidi ya ng'ombe 4120 wamekufa kwa sababu ya chumvi. Taarifa hizo tunazo na walengwa tunao, wale waliopoteza mifugo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuongea kitu cha kudanganya. Lakini niseme kwa hilo, kwa sababu tunayo hiyo figa, kila kijiji na kila kata inayo, na mamlaka akiendelea kutuchokonoa kama wanavyofanya kwa sasa, tutapelekana mbali, kwa sababu kwa kweli wametuacha wahanga kwa kusudia kutupa chumvi ya namna hiyo. Lakini niseme pia na niombe serikali, kwa kuwa tumeitii kikao cha waziri mkuu cha tarehe 16 mwezi wa 12 2016 ya kuto kupeleka ng'ombe Kreta, na badala yake tumeletewa chumvi yenye sumu, na kwa sasa mifugo wameendelea kukaa hawana chumvi, hawana malishe, hawana nini. Tupee tutumie ndani ya bonde la Kreta kuwapeleka ng'ombe ili waweze kupata madini joto, sababu kwa sasa wanakaa tu, wale wachache waliosalia wanakaa hawana cha nini cha kufanya. Lakini niseme pia ndugu zangu waandishi habari, kiukweli serikali waliangalia hili kwa sababu tumenyanyasika vya kutosha. Yaani tumenyanyasika kiasi kwamba haistahili kabisa kufanyiwa Mtanzania aina yoyote hivi.
Lakini siku kadhaa zilizopita, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ilitoa taarifa yake kwa umma tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 ikieleza kuhusiana na kanusho kuhusu taarifa potofu za vifo vya mifugo ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Taarifa hiyo inaeleza kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inakanusha taarifa zilizosambaa kupitia baadhi ya mitandao ya kijamii kuhusu vifo vya mifugo ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kutokana na kula chumvi yenye sumu. Taarifa zilizotolewa na baadhi ya mitandao hiyo kuhusu mifugo kupewa chumvi yenye sumu iliyonunuliwa na mamlaka si za kweli. Taarifa imeendelea kueleza kuwa serikali kupitia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuanzia mwaka 2017 imekuwa ikitoa chumvi katika vijiji vitano: Msigio, Kayapus, Mokilal, Oloirobi na Erikipus vinavyopakana na bonde la Ngorongoro kama mbadala wa kuzuia mifugo iliyokuwa inaingia ndani ya bonde la Kreta kwa ajili ya kulamba madini chumvi. Tangu serikali ianze kutoa madini chumvi kwa wananchi kwa ajili ya mifugo yao, hakujawahi kuwa na uthibitisho wa kitaalamu na kisayansi kuhusu kuathirika kwa mfugo wowote baada ya kutumia chumvi iliyogawiwa. Taarifa imeeleza kwamba picha zinazosambaa kwenye baadhi ya mitandao zikionyesha mizoga ya mifugo iliyokufa ni za mwaka 2022 ambapo baadhi ya mifugo iliathirika na kufa kutokana na athari za ukame, na kutokana na sensa iliyofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS ya mwaka 2017, idadi ya mifugo ndani ya eneo la hifadhi ilikuwa 809,459, ng'ombe wakiwa 238,826, mbuzi 226,260 na kondoo 344,373. Taarifa imeeleza kwamba ongezeko hili la mifugo sambamba na upungufu wa malisho kunapelekea mifugo iliyopo kutokuwa na afya bora ambayo inaweza kuhimili kipindi cha ukame. NCAA imeeleza kwamba inaomba wananchi kupuuza taarifa hizi kwa kuwa na si za kweli, na serikali kupitia NCAA inaendelea kutekeleza majukumu yake ya hifadhi, utalii na maendeleo ya jamii kwa kufuata sheria, kanuni na misingi ya haki za binadamu. Taarifa hii imetolewa na afisa uhifadhi mwandamizi kitengo cha uhusiano wa umma Kasim Nyaki, ambayo ilifafanua kuhusiana na hiki ambacho wananchi wa Ngorongoro wamelalamika kuhusiana na mifugo yao kupewa chumvi yenye sumu.